Wababe wa kivita ndani ya msitu wa Kongo, urafiki wa Nkunda Batware Mihigo na Jean Bosco Ntaganda, vijana wa Paul Kagame. Mwandaji ni Mpoki Buya Kamina Modagasia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Embu tumfahamu Laurent Nkunda Batware Mihigo, kijana wa Paul Kagame, japo kwa ufupi sana. Jenerali Laurent Nkunda Batware Mihigo ni moja ya watu wenye historia tata na ngumu kidogo. Amefanya mengi na mazito akiwa katika ubora wake kuanzia miaka hiyo ya 90, na anamuingiza katika listi ya vizazi vya chuma vilivyowahi kuwepo Afrika. Namchukulia kama udongo wa zamani, udongo mgumu usiokubali jembe la mkono. Akiwa katika umri mdogo sana, miaka ya 1990, alitoka Kongo na kwenda kumsaidia Kagame katika vita dhidi ya Tutsi, yani wale wa Tutsi na Hutu huko Rwanda. Baada ya kumsimika Kagame madarakani miaka 1998, baada ya vita kuisha na Rwanda kuwa chini ya Watutsi, Jenerali Laurent Nkunda Batware alirudi Kongo kuendeleza mapambano ya kijeshi katika jimbo la Kivu. Japo kuna sababu nyingi sana zilizopelekea Bwana Nkunda kurudi tena Kongo. Mwezi wa 8 mwaka 2007, Jenerali Nkunda alijitangazia rasmi serikali yake Kivu Kaskazini, kulizunguka ziwa Kivu na baadhi ya maeneo kama vile Masisi na Rutshuru, na katika hayo maeneo Nkunda akasimamisha bendera na kujenga makao makuu ya Kivu Kaskazini, pamoja na kujenga miundombinu mbalimbali kama vile hospitali, barabara na kusambaza maji safi na salama, pamoja na shule katika jimbo hilo, huku akipewa sapoti kubwa na Kagame pamoja na Yoweri Museveni. Jenerali Nkunda hakuishia hapo tu, bali alianzisha chama chake alichokiita The National Congress for the Defense of the People, kwa kifupi ni CNDP, huku akiwa na kikosi cha wanajeshi wasiopungua 10,000 na silaha za kutosha. Kivu ilikuwa imezungukwa na wanajeshi wa kutosha kuhakikisha usalama eneo hilo. Jenerali Laurent Nkunda Batware aliwahi kupewa nafasi nyeti sana katika serikali ya Joseph Kabila, lakini alikatalia mbali hiyo nafasi kubwa katika kipindi cha serikali ya mpito ya kipindi kile. Huenda angekubali kuichukua ile nafasi leo angekuwa mtu mkubwa sana Kongo. Pengine yeye mwenyewe angesaidia kupunguza maasi Kivu ya Kaskazini. Na Laurent Nkunda, mtetezi wa Watutsi waishio Kivu, ambao pia wanajulikana kama Banyabulenga au Wanyamurenge, miaka 2007 hadi 2009. Alipata upinzani mkubwa sana kutoka kwa Kabila mwenyewe, kutoka vikosi vya kulinda amani vya UN, United Nation. Lakini pia alipata upinzani kutoka vikosi vya Wahutu ambao wamekuwa wakimtafuta Nkunda kwa kuhusika kwake katika mauaji ya Wahutu mwaka 1990 hadi 94. Pamoja na hayo, pia anamtumia Nkunda kupambana na vikosi hivyo vya Kihutu ambao ni wapinzani wakubwa wa Kagame. Kifupi, huyu ndiyo Nkunda Mihigo. Kwa habari zake rejelea makala mbalimbali juu ya harakati na Laurent Nkunda Mihigo huko Kongo. Sasa tuendelee. Baada ya Ntaganda kujiunga na Nkunda, wakajenga ngome kubwa sana huko Kivu. Hapo ndio Umoja wa Kimataifa ukatuma vikosi na mataifa zaidi ya 7 ya Afrika yakajipanga kuivamia Kivu, lengo likiwa ni kwa ajili ya kuwavurumusha wababe hao wa vita vya msituni. Na mpaka mwaka 2008 Ntaganda alikuwa anaishi katika wilaya ya Masisi huko Kivu ya Kaskazini, akihudumu kama chief ndani ya CNDP, japo mara kwa mara CNDP wamekuwa wakishirikiana na serikali ya Kongo katika baadhi ya mambo mbalimbali, na kwamba Ntaganda alikuwa anatafutwa na Umoja wa Kimataifa na waranti ya kukamatwa kwake ilikuwa imekwisha kutolewa na ICC. Kuanzia mwaka 2012, Mbabe Ntaganda alianza kuonekana katika baadhi ya maeneo ya wazi, Ntaganda alianza kuzunguka maeneo tofauti tofauti bila uoga wowote ule. Angalia, alikuwa anatafutwa akiwa amekufa au yupo hai. Mara nyingi sana alionekana akijidai na kufurahia maisha katika mji wa Goma mpakani na Rwanda. Kulingana na taarifa kutoka serikali ya Kongo, walidai kwamba Ntaganda amewahi kwenda Rwanda mara mbili, mbali na kwamba alikuwa anatafutwa na Umoja wa Kimataifa kwa kesi za ubakaji, mauaji, uvamizi, utesaji na kuwatumia watoto wadogo chini ya umri wa miaka 15 jeshini, pamoja na kusababisha ukosefu wa amani huko Afrika ya Kati na Afrika Mashariki. Lakini bado Nkunda alikuwa huru sana. Kilichokuwa kinawashangaza baadhi ya maafisa wa Kongo ni kwamba Ntaganda alikuwa anavuka kupitia mpaka wa Gisenyi kuingia Rwanda, na maafisa wa mipakani walikuwa wanamruhusu kuingia Rwanda. Na kwa taarifa za kiusalama ni kwamba Ntaganda alienda Rwanda mara mbili ndani ya mwaka 2011, na huku alienda kutembelea kambi za kijeshi pamoja na kuonana na Kagame. Na Rwanda ilipoulizwa kwa nini Rwanda hawamkamati Ntaganda, mtu ambaye anahesabiwa kuwa mhalifu wa Umoja wa Kimataifa, serikali ya Rwanda ilijibu kwamba Ntaganda ana shida na serikali ya Kongo na sio Rwanda. Na waliendelea kwa kudai kwamba Ntaganda ana shida na ICC na sio Rwanda. Kulingana na tafiti zilizofanywa na Umoja wa Kimataifa mwaka 2011, waligundua mambo mengi sana ya kushangaza juu ya Ntaganda. Mbali na kwamba alikuwa mhalifu na mbakaji mkubwa ndani ya Kongo, ni kwamba Nkunda alikuwa ni tajiri na fogo wa kufa mtu. Utafiti huo uliofanywa na Umoja wa Kimataifa waligundua kwamba Nkunda alikuwa anamiliki migodi ndani ya Kongo. Mgodi mmojawapo ulifahamika kama Mungure na mgodi mwingine ulifahamika kama Funga Mwaka, huku akiwa anafanya yote hayo kwa kupitia kampuni yake iliyofahamika kama Great Lake Company, ambapo meneja mkuu wake alikuwa ni Edson Musabarura. Lakini pia alikuwa na ubia na mgodi mmoja uliofahamika kama Nyamwibwe, ambapo pia inasimamiwa na Saada Mringo. Sasa tutazame kukamatwa kwa Jean Bosco Ntaganda. Itaendelea. Usikose sehemu ya pili. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwandagasia na kuhaririwa na Isaya Benson Mwakilembe. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Usikose sehemu ya pili.